Habari gani kijana?
Ah, poa.
Mimi kwanza kwa majina wananiita Shanii Baby ama Shanii Lay.
Poa.
Mzee wa mishimamo, mtoto akikosa adabu lazima chape fimbo. Ndio jina langu.
Pause.
Asante sana.
Ya, habari gani kijana?
Ah, mzuri.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Mimi kwa majina wananiita Shanii Baby ama unaniita Shanii Lay, mtoto akikosa adabu lazima chape fimbo.
Ah, asante sana. So, naona na jina kali kabisa.
Ni kweli.
Yes.
Pause. Endelee ndatia.
Tu kwanza plana sana. Sawa?
Sema.
Nafurahi kwanza kukukuta tena.
Okay.
Nafurahi kukukuta kwa sababu sijui napasha weza kujisaidia kwenye nitie kwenye simu yangu hapo kwenye change.
Ah, hakuna shida. So, inabidi niamuke kwanza.
Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Okay.
Mimi kwanza mimi nafanya sana na filamu afu nafanya na music. Huenda kwanza filamu wenyewe ndio naingizia sana. Sijui unafanya kazi gani
So mimi kwanza kwenye kazi mimi ni mwimbaji tu, mimi mwanamuziki, sababu ni kazi langu ambayo nimelipenda sana kulitegemea katika maisha yangu yote.
kwa kweli?
Yes.
Mwimbaji.
Yes.
Sijui unafanya style gani ya kuimba, style gani unaifanya?
Ah, okay, so asante. Mimi zaidi sana nafanya ka hip hop, afu nikiongezea nafanya ka pia R&B.
R&B, hip hop, R&B.
Yes. R&B, yes.
Yeah, unafanya hip hop, R&B.
R&B, ndio.
Na kweli na jina lako tu sijui kama wanakuita nani?
Oh, so mimi kwa majina, jina la kipaji langu anaita MK Baba Yao.
MK, MK, MK baba yao.
Yes.
Yaani MK baba yao ndio kwa majina ni kama rapu.
Ah, yes, kama rap tu.
Ni kama rapu.
Yes.
Kwa kweli. Kwa kweli MK baba yao. Afu kwenye kazi ya hip hop ama R&B sijui umefanya music ngapi?
Pause.
Kwa kweli unasema eti unafanya kazi ya kurapu R&B, Afrobeat. Afu huenda unaopesha kuweza kunipatia uniimbie tu kidogo.
Jambo.
Uniimbie tu kidogo hivi. Sometime unaweza kuniimbia tu kidogo, unafanya tu R&B ama hip hop tu kidogo tu hivi, dakika tu chache hivi.
Okay, hakuna shida. So, je, watoto wa mjini wanita sinaga sifa, mimi nipo tayari kushindana na Lusifa. Wangapi alijigamba chini ya jua wamesha kufa, Mola walaze pema peponi, wasubiri siku yufufuo. Usifanye kazi ukifikiria kifo, hii kazi unayofanya itakuweka ndani ya gereza. Na usichange kazi na jazi pako sababu wazazi. Kumbuka kazi unayofanya wazazi wamekufanya usikiki na wamekufanya wakupa mashabiki yo. So na chapo.
Nashukuru. Nashukuru wewe kwanza una kwa kweli unaweza.
Asante.
Afu unajua mimi nilikuwa kana nafanyaka hiyo kazi.
Ndio.
Afu kama leo nimeingia kwenye style za sinema ni kwa sababu nimetembea pande za Tanzania huko pande zote za Este hapa unatembea kama sijui tauni nyingi natembea. Lakini huenda unajua hiyo filamu ambao sisi tunafanya ni nzuri sana. Nafu nilipendelea ungeingia kwenye game yetu ya filamu kwa sababu kuna pati nzuri ambao unaweza kuicheza kwa style zako, design ambao unayo ni vizuri.
Oh. Okay, so mimi sasa kuingia ndani sikatai, afu na swali mbona tano swali.
Uswali tu, hamna tatizo.
So sababu nikiingia kwenye game la muziki afu nikifanikiwa kidogo, yani wananipatiaka sijui nikipata hata hela za maji, afu kwenye game la sinema, so nikifanya kazi yani itakuwaje? Mshahara ipo ndani ama mafanikio iko ndani na kufanikiwa ndani ya sinema naweza nitafanikiwaje?
Swali nzuri sana. Unajua sisi tunawasposa. Afu tunawasposa, afu ukiondoa tu filamu moja hivi, ukiondoa tu moja tayari ukitoka huko tunafanya lastment, afu wanatupea pesa. Afu tunaenda tukicheza hizo kwenye sinema zetu. Tuna mkurugenzi anatupea pesa. Afu ukimalizia tu cheza kazi zako hivi unaweza kutoka huku hivi unacheza vizuri. Na afu unapata pesa, labda tu unapata faster faster kwa sababu hiyo muziki unajua hii song ambayo unaifanya halafu na mimi nilikuwa naifanyaga.
Ah, okay bwana, yani sababu tupo pamoja, naomba nipakulie kidogo kwanza.
Ah, kwa kweli mimi unajua asikia tu.
Yes.
Kwa mara ingine tena bado niko ndani ya nyumba kama kawaida, bado nazidi kutamba nawakilisha Jonari mpaka Desemba na vuruga tukiwanja kula chani wala nyumba ni Shanii mundabaze msupa kicha alisi mutoke nusu.
Ah,
Kijana, unajua
ah, nashukuru sana.
wewe unajua mimi zamani nilikuwa nafanyaka mchano na kwenye RMP napiga.
Ah.
Pause.